Mtazamaji unatazama kwa wakati huu hapa bwana, niko Masakta na nyuma yangu ni jengo la Chama cha Mapinduzi tawi la Masakta. Hili jengo ina historia kubwa sana, lishatembelewa na viongozi wakubwa sana akiwemo hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alishaketi hapa na kuzungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, enzio mkoa ukijulikana kama mkoa wa Arusha. Na jiwe la msingi katika jengo hili limewekwa na Alhaji Aboud Jumbe, makamu mwenyekiti na mbunge. Ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 1977. Nimebahatika kukutana na mmoja kati ya wazee ambao enzio yeye yuko shule ya msingi, anaona ili jengo wakati linajengwa, anaona wakati linakuja kuzinduliwa, na wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania enzi hizo hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anapita katika eneo hili la Masakta. Mzee huyu alikuwepo shule ya msingi na walisimama, ni miongoni mwa wanafunzi waliosimama barabarani kumpungia, kama sio kumpokea. Alisimama akasalimia wananchi hapo barabarani na wanafunzi walijitokeza, wakakata majani ya miti wakaanza kupunga na vitu kama hivyo. Tena tukamsikilize.
Mimi naitwa Juma Ali Rume, maarufu sana Juma Mswahili. Tawi hili la CCM Masakta lilirithiwa na CCM kutoka TANU, ingawa lilikuwa bado kipindi hicho halijakamilika. Miaka ya 77 lilijengwa na fundi namkumbuka sasa hivi ni marehemu, anaitwa Mzee Pius. Mzee mmoja wa Kichaga alikuja maalum kwa ajili ya kujenga hili jengo kutoka Moshi. Sawa, baada lilizinduliwa kwenye miaka ya 92. Lilikuwa lipo lakini halijakamilika. Sasa na kipindi hiyo watendaji walikuwa ni watendaji kofia mbili. Akikwambia ni katibu kata ndio huyo katibu wa kijiji. Yaani kata ni makatibu. Sasa alikuwa ni mzee mmoja anaitwa Mzee Ibrahim Ngowi. Ni mzee pia wa Kichaga, alikuwa ni mzee wa CCM kweli kweli. Masakta hapa stendi unavyopaona palikuwa na nyumba kama tatu tu. Hapo juu ofisi ya kijiji ilikuwepo na hili jengo la CCM na kwa pale mbele kidogo palikuwa pia na jengo la jamaa mmoja Mzee Laiza, ndo alikuwa anajenga jenga nyumba yake pale. Haya yote haya maeneo ya hapa nyuma ya CCM yote mpaka kiwanja cha mpira kule ilikuwa ni mashamba ya watu tu.
Enzio nani kiongozi kama Aboud Jumbe ni unamfananisha na kiongozi gani wa sasa hivi?
Ndio.
Ni kama kiongozi gani wa sasa?
Aboud Jumbe alikuwa makamu wa rais. Ni sawa tu na makamu wa rais wa sasa hivi au hao wengine waliopita. Alikuwa ni makamu wa rais kabisa kutoka Zanzibar. Maana kipindi hicho ilikuwa tunaenda kwa awamu. Akitoka rais kule anatoka mtu mwingine huku, hivyo hivyo walikuwa wanapeana kama mgombea mwenza.
Asante kwa kutazama, endelea kufanya hivyo siku zote. Mimi naitwa John Walter. Nchi ya Tanzania imetoka mbali na inazidi kwenda mbali. Pia mahesabu tulipotoka huko enzi hizo hakuna hata simu. Asante kwa kutazama. Mimi ni John Walter. Tukutane Kamata Kitaa Tour